KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza yako ya magazeti ya siku ya leo ya Jumatatu tarehe 25 ya mwezi wa 5 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi inasema wamerudi nyumbani, utapata ukurasa wa 4. Lakini joto la urais CCM 2030 laanza kutesa, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Mwigulu atangaza kiama kwa waporaji ardhi, utaipata ukurasa wa pili. Tishio la ugonjwa la usonji kwa watoto sababu na tiba, utaipata ukurasa wa pili. Gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo nakwambia CCM yapongeza msimamo wa Dr. Mwinyi, utaipata ukurasa wa pili. Lakini serikali kuendelea kuwekeza miradi ya mikakati, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine, gazeti la Tanzania Leo nasema rekodi za mpa Samia ujasiri, utaipata ukurasa wa 3. Daktari Mwigulu afichua siri ya chanzo migogoro ya ardhi yasema, utaipata ukurasa wa pili. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo nasema Benki ya Dunia yagusa dira 2050, utaipata ukurasa wa pili. Madaktari wafunguka athari ya umri kwa wanandoa, utaipata ukurasa wa 3. Watano mbaroni tuhuma za mauaji Mwanza, utaipata ukurasa wa 15. Lakini Daktari Mwinyi, taasisi zipunguze kutegemea serikali, utaipata ukurasa wa 7. Gazeti lingine, gazeti la Uhuru anasema Mwigulu ya kero wanaopora haki, utaipata ukurasa wa pili. Serikali ya waahidi usalama wa wawekezaji, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Mary Chatanda awasili Islamic kumchagua mgombea wa CCM, utaipata ukurasa wa 17. Gazeti lingine, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema viongozi KNCU vitani kwa mwekezaji, utaipata ukurasa wa 15. Viwanda biashara yaomba bunge bilioni 137.8, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti la Taifa Tanzania nasema barabara ni msingi wa kufungua uchumi, Daktari Mwigulu asema, utaipata ukurasa wa pili. Lakini vyuo vikuu 9 vya Malaysia kutua Tanzania, utaipata ukurasa wa pili. Naibu Waziri Makamba awahakikisha wananchi upatikanaji wa umeme, utaipata ukurasa wa pili. Gazeti lingine, gazeti la Mwananchi Huru nasema TADB yafikisha mikopo kwenye wilaya 135, utaipata ukurasa wa pili. Vyuo tisa vya Malaysia kutia kambi Tanzania, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Santiana Maria Academic yajivunia miaka 25 ya umahiri wa elimu nchini, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine, gazeti la Raia Mzalendo anasema Santa Maria Academic yatimiza miaka 25 kwa rekodi za kipekee, utaipata ukurasa wa pili. Lakini TADB ya waona wahariri, utaipata ukurasa wa pili. Global Education Link yaleta vyuo 9 vya Malaysia Tanzania, utaipata ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mtanzania Leo nasema wahariri rekodi za kijamii wapongeza TADB, utaipata ukurasa wa 4. Vyuo vikuu 9 vya Malaysia kushiriki maonyesho ya elimu jijini Dar es Salaam, utaipata ukurasa wa pili. Santiana Maria Academic kuadhimisha miaka 25 inayosheheni mafanikio, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Dira anasema miradi ya barabara ya msingi ya kufungua uchumi, Daktari Mwigulu asema, utaipata ukurasa wa pili. Lakini vyuo kuu 9 vya Malaysia kutua da, utaipata ukurasa wa 6. Mafanikio ya Santa Maria 25, Santa Maria Academic, utaipata ukurasa wa pili. Gazeti lingine, gazeti la Nipashe anasema mshtuko Msigwa kurudi Chadema, utaipata ukurasa wa pili. Benki ya Dunia yatibia Tanzania kuwa kitovu cha uchumi Afrika, utaipata ukurasa wa 6. Viturubishu vya watoto kuzaliwa njiti, utaipata ukurasa wa 3. Ajali yatishia uhai wa bodaboda abiria na waenda kwa miguu, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Majira anasema CCM yapongeza Daktari Mwinyi kwa kugoma kuvunja katiba, utaipata ukurasa wa 4. WB wafunguka safari za maendeleo Tanzania, utaipata ukurasa wa 4. Ofisi ya msajili wa hazina Atoa wito kwa watawala bora, utaipata ukurasa wa pili. Balozi Hassan wasilisha hati za utambulisho Oman, utaipata ukurasa wa nne. Na hayo ni magazeti yetu ya siku ya leo Jumatatu ya tarehe 25 mwezi wa 5 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.